Hi ladies and gentlemen, and so guys, story ya Dorcas Muusi, by the way, acheni niwaambie sasa, alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia na tukapata ripoti ya kwamba amekufa. Sasa nilitaka kufuatilia but sikuwa najua familia yake vizuri. So haki Saudi Arabia, walai Saudi Arabia tumepoteza watu wengi Saudi. Guys, huyu mwenye mnaona hapa ndio anaitwa Mose. Yaani tumepoteza watu Saudi Arabia. Like tumepoteza wasichana wengi sana. So, nilikuwa na vile nilianza kutafuta nikaposti kwa page yangu na natafuta hii familia ndio tukapata familia. Kumbe ni wa huko kwetu. We. So guys, nilienda na Mama Mose kwa Ministry of Foreign Affairs, tukachukua zile barua zenye zinahitajika na tukafuata the process. So tuliambiwa na pia tukaenda kwa agent, anaitwa agent mwenye yenye ilimpeleka inaitwa Macharia Recruitment Agency, iko pale Jivaji. Tulienda mpaka kwa ofisi but huyo agent nilimpenda sana, so mute hiyo kitu wewe. So after kwenda hapo guys, agent alituelezea polepole vile kulienda, akatuambia Dorcas Muusi alienda huko date 14 Feb. Hiyo ndio siku yenye alienda Saudi Arabia na alikufa, amemaliza tu 1 month na wiki moja, but pesa alituma Kenya. Heish, guys, Dorcas Muusi alikuwa ameandika mtu mwenye hata hajulikani. Hata hiyo mwili ingepotelea Saudi Arabia, ni Mungu tu. Dorcas Muusi alikuwa na shida na boss wake. Alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia, Jeddah, na ako na katoto kamoja kako na miaka 3, kademu. Dorcas Muusi akakosana na boss wake, akasema anataka kurudishwa kwa ofisi. So vile alirudishwa kwa ofisi, akaulizwa shida ni nini. Kumbe boss wa Dorcas walikuwa wana force Dorcas akuwe Muslim. Dorcas akakataa. Vile Dorcas alikataa, wakaanza kumforce. Sasa Dorcas akaanza kuona vitu sio kama kawa. Wakakuja akakosana na wao kabisa, akarudi kwa ofisi. Kurudi kwa ofisi, wakaenda wakasolve. Akaambiwa ataongezewa mshahara, arudi kwa hiyo nyumba. Na Dorcas akasikia na akawasikiza, akasema ni sawa basi, acha nirudi kwa hiyo the same house. Na hiyo ndio kitu yenye nashindianga kuambia Wakenya, tafadhali tafadhali, ukishakosana na boss wako, obvious akikuja kukukujia kwa ofisi atakwambia maneno matamu. Tafadhali usiitikie kurudi kwa hiyo nyumba. Utarudi kwa hiyo nyumba, I'm being honest with you. Utarudi kwa hiyo nyumba, ni either atakuwekea sumu ukufe polepole, ama atakuua on the spot, ama ataanza kukutesa. I'm telling you the truth. Hizi ni vitu I create awareness of what is happening in Gulf countries, and I've been there more than 4 months. I know what happened. Na mimi najua Waarabu. So Dorcas akarudi. Sasa Dorcas vile alirudi, iliisha siku 2, alafu simu ikatoka kwa hiyo nyumba ikaenda mpaka kwa ofisi ya Saudi Arabia. Ati Dorcas alikuwa anaongea kwa simu akiwa rooftop. Akagonganisha simu hivi na akajirusha from rooftop to huko chini, akakufa. Nawaambia ile kitu yenye agent aliniambia mimi, mama ya Dorcas Muusi na sister yake. Lakini before alikuwa anatumia dawa za ulcers, of which mamake tulimuuliza akasema Dorcas akiwa Kenya hajawahi tumia dawa za ulcers, kumaanisha ni kama kuna kitu ilikuwa inakula huyu msichana. So simu ikatoka Saudi Arabia ikapigwa tena Kenya.
Ofisi ya Kenya. Wakapigiwa na ofisi ya Saudi wakaambiwa Dorcas amekufa, ati alijirusha. Sasa ndio sasa agent wakaanza kuulizana vile watafanya, ndio sasa wakaenda wakashtaki. Sasa nasikia hii kitu inaitwa prosecution process ndio inaendelea. That's why mwili wa Dorcas umekwama Saudi Arabia. But mahali umehifadhiwa uko kwa mochari ya Jeddah, Saudi Arabia, uko sawa, na tuliambiwa uko sawa, tukakonfirmiwa hata tukiwa hapo na mama ya Dorcas Muusi, tukaonyeshwa tukaambiwa mwili imehifadhiwa vizuri, lakini lazima hii prosecution process iishe. Na tena boss anataka kuruka. Kuna kitu inaitwa probation period. Probation period ni ile hujamaliza 3 months, kumaanisha ukifanya kitu ama maybe kama hujaridhika na hiyo nyumba, uko na right ya kurudishwa Kenya ama kuexchange nyumba. Inaitangwa probation period. Sasa guys, tunagoja hiyo process ya prosecution iishe, kwa sababu hiyo kesi already iko na serikali, kwa sababu kuna ile pesa yenye kama Mose aliuliwa, kuna ile pesa yenye familia yake itapewa. Kama Mose ni yeye alijirusha, hakuna pesa yenye familia itapewa. Watarepatriate mwili, ofisi ama sponsor watarepatriate mwili, alafu wagharamikie, walipe mpaka pesa ya morgue, alafu hiyo story ishe hivyo. But mimi niliambia Mama Musi, hata hizo prosecution process, kama ni mimi ningesema ziachanwe nazo. Juu mimi najua nini corruption. Corruption is everywhere. Hata yes, boss inaweza kuwa yeye ndio aliua huyu msichana, lakini apeane pesa na ikulwe na polisi ama ikulwe tu na hao maagent na hiyo story iishe. So mimi nilisema kama itawezekana tu aachane na hizo vitu, aseme tu yeye anataka mwili, hataki hizo mapesa zao. Juu hata mnakumbuka ile story ya Beatrice Waruguru mwenye alifika Kenya kama hana figo, hana sijui nini, hakuwa na kitu completely. Na hiyo kesi ilienda viral kabisa. Na mamake akaambiwa atalipwa, alilipwa. Justice haikupatikana. Beatrice Waruguru najua mnamkumbuka vizuri sana, mwenye aliuliwa Saudi Arabia miaka sijui was it in 2020 ama ilikuwa 2021. So mambo ya kuambiwa ati justice itapatikana, wallahi haitawahi patikana. Na hiyo hata hiyo ofisi, hata huyo boss hata maybe ashapewa kadama mwingine. Ashapewa kadama mwingine aende auwe juu amejifundisha kuua kama ni yeye ameua. So manzini, mimi nilikuwa nimekuja kuambia hivyo. Vile mmeniona sikuwa online, nilikuwa nafuatilia hiyo kesi, but finally tumepata ukweli. But the good thing about Macharia Recruitment Agency, nimewapenda sana. Ni watu wenye wanafuata kufuata. Ni vile tu hiyo prosecution process ndio iko on process, ndio inasumbua. Sasa hawawezi ingililia juu serikali ya huko Saudi isha take over. So manzi, acheni tugoje mwili. Mi niliambia mamake nitampea gari kwa sababu she is my neighbor, nitamtoa huko ushago nimlete pale JKIA, nimtoe JKIA nimrudishe tena home. I'll support her where nitaweza. Yeah, so tuko na group, alikuwa anasomea huko ushago kwetu, but mimi sijasomea huko. Watu wanamjua but mi simjui. Sasa mamangu na mamake ndio wanajuana. So guys, mkiwa huko Gulf muombe sana na msikuwe na stress mingi mpaka mnajiua. Ukiona maisha yako iko hatarini unaongea usikike, sawa? So guys, I wish you all the best. May your prayers be answered in Jesus' name, and I love you so much, man. Bye bye.